Mtazamaji wangu, shughuli kuu ya kiuchumi hapa Kakamega ni ukulima, haswa kilimo cha miwa, mboga, mahindi na njugu. Sasa usimamizi wa kaunti hii umeapa mahitaji ya wakulima kipaumbele kuhakikisha kwamba juhudi zao shambani zinafua dafu. Tumpate mwanahabari wetu Lois Wangoi na maelezo zaidi.
Ni dakika za lala salama kwa wakulima wa zao la mahindi huku wakitarajia mvua ya masika.
Hatukujua tutapanda, lakini sasa wakati ameleta mbolea hata tumeweza kuona mvua inakuja.
Serikali ya kaunti ya Kakamega imekuwa ikitoa mbolea kwa bei nafuu kwa wakulima kuwatayarisha kwa msimu huu.
Nimejipanga vilivyo na nitapanda kwa wakati unaofaa. Ni kwa sababu niko sure niko na mbolea kwa nyumbani, na ni mbolea ambayo nimeipata kwa bei nafuu sana na karibu na nyumbani, ambayo imefupisha hata transport ya kubeba.
Saa hii gavana amefanya vizuri sana, ametupatia vifaa vya kutumia tufanya field days ama demonstration. Na tena nashukuru amepunguzia wakulima gharama, bei ya mbolea iko chini kidogo kuliko zile za duka.
Hata hivyo, sio wakulima wote waliopata msaada wa serikali ya kaunti ya Kakamega.
Pande zetu huku tuna shamba zile kubwa ambazo mbolea inakuja na inakuja kidogo kwa viwango vidogo ambayo tunapewa kwa eka 3, na inafika mahali ambapo tunakuwa na shida ya kumaliza kupanda shamba zetu.
Kando na wakulima wa mahindi, wakulima wa mboga, wakulima wa miwa na wale wa njugu pia wanatarajia kusaidika na mbolea hii nafuu. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Kakamega.